Kuombea uchaguzi ni jambo heri la heri kabisa. Watu wote wa kanisa lolote linaweza likaombea uchaguzi, kwa sababu tunaombea amani, na sisi kikubwa zaidi tunataka tuombee amani. Lakini sasa usiende kuombea uchaguzi ukawa na masharti kwamba nataka niombee uchaguzi, nataka fulani awepo, fulani asiwepo, fulani asiwepo. Sasa tukao sio maombezi, au utakuwa ni uhuni. Na sasa hivi wenye mamlaka ya kujua kitu kinachofanyika ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kimebeba maono ya wagombea, kimebeba maono ya mgombea urais, kimebeba maono ya mgombea ubunge, kimebeba maono ya mgombea udiwani. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote la heri, sisi tunabariki, lakini kama kuna jambo lolote ambayo linaashiria uchochezi au linaashiria kutoleta hamasa nzuri kuelekea uchaguzi, kwa sababu nikwambie tu kweli, watu wote tunataka wapige kura. Kwa hiyo mtu yoyote atakayefanya tofauti na hivyo, tutajua cha kufanya naye. Lakini sasa mpaka sasa hivi ninavyoongea hatuna taarifa yoyote mbaya. Sijui kama wewe unayo mwandishi habari. Kwanza nikushukuru sana kwa swali lako zuri kwamba kila mtu akajitokeza akapiga kura. Kuna chama kimoja ambacho kinatangaza kwamba usiku kutakuwa na maandamano. Maandamano yatakuwepo ya kwenda kupiga kura. Hakuna maandamano yoyote ambayo yatafanyika au yatatokea wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, Tanzania nzima wa kupinga uchaguzi. Wao watu wako huru wakapiga kura warudi nyumbani, wala hakuna mtu yeyote atakayefanya kitu chochote. Unajua, niseme tu kweli, Tanzania ni nchi pekee yenye amani sana. Ukitaka kujua historia tu ndogo, siku kama hizi za uchaguzi, nenda hapa ndugu zangu wa Malawi, majirani yangu, mimi nimeishi kule Malawi na kujua kunatokea na demonstration ya kiasi kwamba watu wanakuwa hawana amani wiki to wiki, wakiamua kufanya demo wiki to wiki, lakini Tanzania kuna amani kubwa sana. Nenda nchi za jirani kama Kongo, maisha yanayoishi. Nenda nchi ya jirani kama Kenya, lakini sisi tunafanya hii. Hii yote ni misingi mizuri na bora iliyojengwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa naomba wana CCM, naomba wananchi wa Kyela, wananchi wote wa Mbeya na Watanzania nzima wajitokeze wakapige kura kwa amani na utulivu, wala hakuna kitu kinachotokea. Kwa hiyo wapuuze watu wao, wapuuze, yani hamna kitu. Maandamano kwa kuwepo kwa kweli ni ya kwenda kupiga kura. Watu waandamane, wajitokeze kwa wingi, wakapige kura kwa hiari yao. Lakini mimi kama Chama cha Mapinduzi nasema kipigie Chama cha Mapinduzi, ndio chama bora kuliko vingine vyote. Nilikuwa sijajibu swali lako moja, ulisema kwamba kuelekea kuna kundi wengine yanakutana nayo. Mpaka sasa hivi tunakutana makundi tofauti tofauti, mbali hao watu wa dini. Nilikuwa sijajibu vizuri swali lako, mbali watu wa dini. Kwa mfano toka tumeanza juzi, jana, leo tulikuwa Kafyofyo, tumekutana na wachuzi wa samaki pale. Naona hivi karibuni tulienda machinjioni kukutana na wachinja nyama, tukaongea nao wote, wana mwamko, wanampenda sana Mama Samia, wanampenda sana mbunge wao, wanawapenda sana madiwani wao. Kwa hiyo mimi Kyela nategemea kupata clean sheet kusema tu kweli, kwa sababu unapomwona tu Mwamengo unaona kama wameona mwanga mbele, lakini vile vile ukimwongelea Mama Samia watu wana matumaini makubwa na Mama Samia, kwa sababu kipindi kifupi cha miaka 4 kafanya makubwa. Mimi nitakudeclare kitu kimoja kwamba nimeshiriki uchaguzi wa Mwalimu Nyerere, nimeshiriki uchaguzi wa Mwinyi, nimeshiriki uchaguzi wa Mkapa, nimeshiriki uchaguzi wa Kikwete, wa Magufuli, na sasa hivi nashiriki uchaguzi wa Mama Samia. Chaguzi zote zinakuwa ziko huru, lakini haziwezi kufikia chaguzi kama hizi. Na marais wote walifanya maamuzi makubwa sana, lakini kwa muda mfupi, kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kafanya mambo makubwa kwa kipindi kifupi. Sasa nakuja kwenye swala lako la msingi kwamba kuna watu vilema, kuna watu walemavu wanahitaji kupiga kura. Sisi kama chama tumejiandaa vizuri, siwezi kuongea kwenye vyombo vya habari, lakini kila mtu awe kilema awe vipi ataenda kupiga kura kwa kadri ya Mwenyezi Mungu. Sisi vyombo tunavyo, tunasafirisha mpaka mwisho wa tume inavyotaka kwamba hapa ndio mwisho kwa wale ambao hawana uwezo, wale ndio mwisho, wataenda mdogo mdogo, watapiga kura kwa amani na utulivu, na nakuhakikishia hakuna vurugu itakayotokea. Sisi tumejipanga na chama kimejipanga, na lengo ya chama chochote cha siasa, jambo la kwanza ni kushinda uchaguzi, kushinda serikali, kushinda uchaguzi na kuhakikisha kwamba mnashika serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Baada ya hapo mnaunda serikali. Chama chochote, hata hawa ndugu zetu wanaokuja wanataka hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa sisi tumejiandaa, tumejipanga na tunahakikisha kwamba tunashinda. Ya kubwa nitaka kuambia tu Watanzania wenzangu kwamba wajitokeze kupiga kura, wampigie kura Mama Samia, mwanamke ambaye amejipambanua kwa mambo mengi mazuri.
Na nimpongeze vile kwa kuteuliwa na mkutano mkuu kwa kuwa mpeperusha bendera na mbeba maono ya wana CCM na wana Tanzania, wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo wanataka kusema kwamba wajitokeze, wasiogope, hamna maandamano, wakampigie kura Mama Samia, wakawapigia wabunge wetu, wakawapigia madiwani wetu wa Tanzania. Lakini zaidi zaidi nataka kusema sisi kwa Kyela, naongelea kipande changu cha Kyela, wana Kyela wajitokeze wakapigie kura Mama Samia, wakampe Baraka Mwamengo kura za kutosha na wampe madiwani kura za kutosha. Lakini mimi na imani kabisa kwamba Mama Samia atapata kura nyingi Kyela kuliko ni miaka yote ambayo imepita, viongozi wote waliopita, kwa sababu tumejipanga kumsapoti Mama Samia kwa kazi zake nzuri anazozifanya.
Hongera sana.
Asante sana.
Tumeshuhudia sasa ukienda kata.
Si unajua kama mimi mtu yote hata kiwanda kikitengeneza biskuti kinapeleka sokoni kwamba hii biskuti yangu ni nzuri sana. Kwa na mimi nimetengeneza watu wangu na waamini kabisa wanaweza kutekeleza utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo nikizungumzia Mwamengo sina shaka naye, wanamuita mzee mabrudoza, wanamuita mzee wa kujiongeza na nini, sina shaka naye kwamba anaweza kafanya vitu tofauti kutoka wengine. Hatuseme kwamba anafanya vipi, anafanya tofauti. Ndio maana akasema the winner is the person who do things differently. Unaona, kwa na imani kwamba anaweza kufanya tofauti na akafanya vizuri, lakini madiwani wote wako vizuri na imani wanaweza kufanya kazi na nini. Lakini uchaguzi sisi tunaendelea na kampeni, hatukomi mpaka tuwe mwisho kabisa. Kesho asubuhi Mheshimiwa mbunge ataenda kutembelea sokoni kukutana na makundi ya watu wa sokoni, watu wa kuuza nyanya, watu gani. Tunaendelea kufanya kampeni mpaka tujue kabisa sisi tuko jipanga, wala hatuna shida. Tunaendelea kesho kutwa tutawapa tena taarifa nyingine, tuenda mahali kwingine. Mimi niwaombe tutembeni na mbunge, mwangalie anachokifanya, anavyomuuza mama, anavyouza madiwani. Mwisho tu kwamba tarehe 29 lazima watu wote wakatiki, na wakatiki kwa Mama Samia, wakatiki kwa wabunge wa CCM, wakatiki kwa madiwani, kwa sababu wao ndio wabeba maono ya wananchi wa Tanzania. Wengine hawa wanapiga bla bla tu, kwa sababu ukimkabidhi fisi leo nyama unaweza kumaliza, kwa sababu hajai kula nyama. Lakini sisi wenyewe tumekuwa na hiyo kitu tunakiendeleza na kuitoa madarakani CCM sio leo, kwa sababu tumejipanga kwa ushindani. Hatunyang'anyi, tumeshinda kwa ushindani, wala hakuna mtu ambaye tutamwonea. Lakini na imani kwamba kwa jinsi tulivyo, Chama cha Mapinduzi kiko imara na kinafanya kazi yake vizuri na kinawasikiliza wananchi, kinawatendea haki wananchi wote, wala hatutamwonea mtu yoyote, lakini tuna imani kwamba tutapata ushindi wa kishindo. Asanteni sana.
Sisi tuko.